Yeah, bwana mambo vipi shabiki wangu namba moja wa nguvu kabisa ambaye kila siku unanipatia energy na vibe la kutosha kukupa burudani. Na hii hapa ni Jimbo Stories ya Jimbo TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare kadri uwezavyo. Naam, katika mwaka 2018 ambao tumemaliza juzi, kulikuwa kuna issues kibao ambazo zimetokea. Yako mapovu kibao pia kutoka kwa washikaji ambao siku zote sisi huwa tunadili nao, maana Jimbo Stories huwa tunakuletea burudani na issues kibao ambazo zinaendelea katika mitaa. So tukianza moja kwa moja katika upande wa stories za entertainment katika kufunga mwaka wa 2018 kuelekea katika mwaka 2019, issue ambayo imekuwa imetrendi ama ina trendi zaidi mtaani ni baada ya mtu mzima Lavalava kuachia mashabiki kuchezea maeneo ambayo ni maeneo ya siri. Kitu hicho kimeacha story sana kwa watu ambacho mpaka sasa hivi wanashindwa kuelewa kwa nini mshikaji aliamua kuwaachia mashabiki kufanya kile ambacho walikuwa wakikifanya usiku wa kuamkia mwaka mpya wa 2019 ndani ya Uhuru Garden, ambapo kulifanyika show ya festival ambao Wasafi waliperform na pia kina Naiboy ambao walikinukisha kinyama. Lakini yote watu wanajiuliza kunani ama ndiyo ustaa umezidi kupita kiasi. Naam, tukisonga mbele zaidi tunaingia tena katika upande wa mtu mzima Alikiba. Alikiba pia ameacha watu midomo wazi baada ya Joe kununua tiketi za regular, yani kununua tiketi za wale watu wa kawaida zote. Wapo baadhi ya watu ambao wanadai kwamba mtu mzima alishindwa kufikia kile kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika, yani mpaka kufika dakika za mwisho tiketi zilikuwa hazijanunulika. So kilichofanyika, mtu mzima Joe akaona wacha aokoe jahazi, akaamua kununua tiketi zote za regular na kuwaambia mashabiki waingie free ili ukumbi ujae. Naam, huo ni mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019. Tukiendelea katika upande mwingine wa WCB, yani upande wa Wasafi na tamasha lao la Wasafi Festival ndani ya Nairobi, ambapo show ilifanyika pale Uhuru Garden. Washikaji mapovu yaliwatoka katika social media huko upande wa Twitter, jamaa walitweet na wakazungumza mengi zaidi, na mpaka baadhi ya wasanii pia waliretweet baadhi ya Twitter ambazo zilikuwa zikiwekwa na mashabiki. Na hii yote ilitokana na baada ya Wasafi, timu nzima ya Wasafi, Diamond na timu yake kubwa katika show yao ambayo ilikuwa ikifanyika. Inaonekana kabisa kwamba mashabiki hawakuridhika na mtindo wa show ambao Diamond alikuwa akiufanya. Walitegemea zaidi Diamond angeperform live kuliko kupiga na playback, na zaidi sana kuwashirikisha mashabiki pia waimbe. Baadhi ya mashabiki walisikika wakisema kwamba wametumia pesa yao ili kuona msanii akiimba na sio msanii kuwaimbisha wao. Ex wa Diamond Platnumz povu limemtoka baada ya watu kuingilia zaidi katika maisha yake. Bi mkubwa ambaye anaitwa Zari the Boss Lady amekuwa akionekana na familia yake akila bata. Kitu ambacho kimewashangaza wengi ni vazi ambalo Zari amekuwa akilivaa. Zari amekuwa akivaa swimming costume ama vichupi vile vya kuogelea wakati akiwa na familia yake, na hiyo imeonekana ni tofauti kiasi, kwa sababu tamaduni za watu wengi Tanzania ama East Africa zinakataa utamaduni huo wa kubaki na vichupi. Zari akajikuta anaingia katika maneno ama midomo ya watu, watu wakawa wanazungumza kulikoni, mama na watoto wake, alafu kutembea na kichupi. Kwa tamaduni zetu za East Africa kidogo zinakataa hayo mambo. Baadaye Zari akaamua kuwajibu na kuwaambia wamwache kwa sababu hayo ndio maisha yake na waheshimiane kidogo, ingawaje kuna baadhi ya clip amekuwa akiachia mitusi mitusi mikubwa. Sio kesi kwa sababu ya heshima na taratibu zetu za wanahabari haturuhusiwi kuweka hayo matusi, but Zari amekuwa akizungumza sana na inaonekana kitu kimemuumiza sana mpaka kufikia kuambia wamuache na maisha yake, waheshimiane. Hilo ni povu limemtoka bi mkubwa Zari. Naam, hii hapa ilikuwa Jimbo Stories na mimi mtu wako wa karibu kabisa. Yeah, leo nilikuwa na wewe katika Jimbo Stories. Ni Papa Chim Bye. Next time tuonane.